We nani?
Mie Zumbe.
Uyo kauya. Amerudi. Ingia.
Amerudi tena nyumbani. She come back home, eti she tena. He come back home. Vipi mzee Zumbe, umefanikiwa kutuchoma kwa mfalme Bokasa?
Hapana, sijafanikiwa. Kusema ukweli, nilikuwa kweli na nia zote za kumwambia ukweli mfalme kwamba yule aliyekuwepo pale si mwanangu Amanda, lakini ile kauli ya kusema hivyo ilikata mdomoni. Nimeshindwa kabisa kumwambia chochote kile. Kwa hiyo sijafanikiwa kumwambia mfalme ukweli wa mambo yalivyo. Mbumbumbu kweli. Hivi Zumbe, hivi wewe kwa akili zako ulizani kwamba utafanikiwa kufanya hivyo? Yaani mimi toka nzaliwe sijawahi kusalitiwa na mwanaume mwenzangu. Ni Bikachala tu ambaye aliweza kunisaliti, kuniacha. Lakini mimi sikujilaumu sana kwa sababu mimi mwenyewe sura yangu mbaya, umbo langu baya. Kwa hiyo alivyoniacha nikaona ni usaliti ambao upo sahihi. Wewe huwezi, ndio maana nilikufunga kauli. Usingeweza kufanya chochote kile. Na ndio maana nimerudi tena kwako mjomba Nchumali ili nikwambie ukome ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, mshenzi mkubwa wewe. Umenidhalilisha mie mbele ya mfalme. Mfalme ananiona mie mwenda wazimu, mjinga, sina akili timamu kwa sababu nashindwa kumwambia kitu cha muhimu ambacho kimenipeleka kule. Na bwabwaja tu, na bwabwaja tena. Ole wenu, msingelinitia kigugumizi ningeongea kila kitu wapuuzi nyie. Amanda, kumwivata tia kwevwa kulobota.
Abe?
Alonga ufuzi mtupu. Anaongea ushuzi mtupu bwana mzee Zumbe. Ina maana wewe unataka kutusaliti wakati lengo letu ni moja. Ina maana wewe unaukubali ufalume wa bwana yule Bokasa. Unakubali mwanao aolewe na Bokasa? Eh? Tukuulize maswali yao machache. Eti Zumbe, wewe unataka mwanao aolewe na Bokasa? Mtu mwenye akili timamu sidhani kama anaweza kukataa mwanaye kuolewa na mtukufu mfalme. Kwanza hiyo ingenipa heshima kubwa sana hapa kijijini, na hiyo mimi ndio ilikuwa tageti yangu. Nilikuwa nataka mwanangu Amanda aolewe na mtukufu mfalme Bokasa, lakini kumetokea sintofahamu hapa, hata sielewi ni kitu gani kimetokea, vurugu mechi hadi mwanangu anashindwa kuipata hiyo bahati. Haya, swali lingine linakuja. Ikitokea mfalme Bokasa anamtaka mke wako kipenzi, mke wako kabisa uliomuoa kwa mahali anamtaka, anataka amuoe, utakubali au utakataa? Jibu kama mwanaume lijali. Sasa hiyo haina mantiki hapa, lakini acha nikujibu tu, ni kwamba mimi kama mwanaume lijali siwezi kukubali kamwe mke wangu nilimuoa kwa mahari, mke wangu wa halali kuchukuliwa na mwanamume mwenzangu. Kwanza hizo zitakuwa ni dharau kubwa, hilo swala haliwezekani.
Yaani alafu pia ni dharau. Inawezekana vipi mpenzi wako wewe, halali yako wewe, halafu ikawe halali ya mtu mwingine tena? Hilo swala haliwezekani.
Sasa Bwana Zumbe, maumivu ya kimapenzi ambayo utayasikia wewe mke wako atakapochukuliwa kimabavu na mfalme Bokasa, ndiyo hayo hayo maumivu ambayo huyu bwana Shemtoi angeyasikia kama binti yako angekwenda kuolewa na mfalme Bokasa. Na maumivu hayo hayo ambayo yanafanana ndiyo ambayo niliyapata mimi Bokasa alivyokuja kunichukulia mke wangu kimabavu. Mimi hadi leo sunga mbisi sunga mtondole, mimi nina kisasi kikubwa na yule bwana. Ndio maana sitaki kusikia hata jambo jema kutoka kwake, sihitaji. Ndio maana nimekwambia Zumbe, nitafanya kila kitu nihakikishe mfalme Bokasa anafeli kwa kila jambo lake atakalofanya. Bunabu. Aha, nishajua. Ndio maana unamchukia sana mfalme Bokasa. Unamchukia kwa sababu nimekumbuka yule Bikachala alikuwa mke wako yule, nakumbuka vizuri. Kumbe alikupokonya tonge mdomoni Ndio maana chuki zimekujaa kweli kweli. Lakini hilo swala linauma kweli. Navuta picha, kama ni mke wangu mia angechukuliwa na mfalme Bokasa kuolewa kimabavu, ningeweka wapi sura yangu? Ni udhalilishaji, ni aibu, tena ni dharau zilizopitiliza hizo. Hebu kwanza usinikumbushe maumivu hayo mzee Zumbe. Hayo mambo yananikumbusha maumivu ambayo hayaishi moyoni mwangu. Yule bwana alimpokonya mke wangu mchana kweupe, na wanakijiji wote wanajua kwamba mjomba Nchumali kapokonywa mke na mfalme Bokasa mchana kweupe. Hilo swala liliacha mimi nikajifunza uganga na uchawi. Ni bora niwe mchawi mganga nioge watu kwa sababu niliumizwa na mapenzi. Na ndio maana nakwambia Zumbe, kama wewe utakuwa na urafiki na mfalme Bokasa, basi wewe utakuwa ni adui yangu mkubwa. Yule ni adui yangu ambaye sijapata kumuona katika ulimwengu wa dunia. Naumia moyoni.
Sasa usiumie sana mjomba Nchumali, kwa sababu sura yako na umbo lako vinasadifu. Una haki ya kuachwa. Hata ingelikuwa mimi ndo Bikachala, aisee, kwa kweli nisingelikubali kuishi na mtu mwenye tumbo kibinu namna hiyo. Lakini pole sana eh.
Ikunga sitaki. Mchenzi nini? Kaka toto kana maneno machafu unang'ata na kupuliza. Unanitukana baadaye unaniambia pole. Hayajakutokea wewe. Hayajakutokea. Huyo binti angechukuliwa na mfalme Bokasa ndio ungeaona maumivu ya mapenzi mwenda wazimu. Hata kama sura yangu mbaya, umbo langu limebinuka kiasi gani, lakini hiyo sio sababu ya mimi kupokonywa mke mchana kweupe. Ni dharau hizo. Jamani, tusigombane tena wala tusizozane. Mie nitakuwa upande wenu kwa sababu nishagundua kweli mfalme Bokasa anachokifanya ni udhalilishaji, na huu ni uonevu na dharau zilizopitiliza. Kama ndo tabia yake hii ya kuchukua wake za watu, kuchukua mwanamke yoyote yule anayemtaka yeye kwa huluka zake, huu ni unyanyasaji mkubwa sana kwa wanaume. Hili ni swala ambalo kwa mimi kwa kweli sitalishika mkono. Niko pamoja na nyie. Tutapinga vikali unyanyasaji anaoufanya mfalme Bokasa hapa kijijini. Hatutakubali kamwe.
Baba, katika siku ambazo umeongea maneno yakapenya moyoni mwangu na furaha ikanijaa kifuani, ni leo.
Mimi mwenyewe hayo maneno aliyoyasema mzee Zumbe yamepenya moja kwa moja hadi rohoni. Yamekwenda kusafisha kinyongo ambacho nilikuwa nacho juu yake. Karibu tena mzee Zumbe. Asante sana, nimekaribia. Nitakuwa pamoja nanyi hapa Kilingeni katika harakati za pamoja kupinga unyanyasaji unaofanywa na mfalme Bokasa.
Haya, nenda kapike mboga.
Ama kweli nimeuamini ule msemo wa wahenga unaosema kwamba kikula nguo chako kinguoni, nguoni mwako kuna chakula cha nguo, nguoni chakuleni nguo chako, chakula chako cha nguo nguoni, kula nguo chakula kikulacho. Yaani wewe kwanza umekula? Nakuuliza Kombo, umekula au unabwabwaja tu? Kwa sababu haiwezekani. Wewe mwanaume mwenzangu huwezi kunishauri mimi utumbo wa namna hiyo. Yaani unanishauri mimi niachane na mwanamke wangu? Wewe unajua ni jinsi gani nampenda Mwantumu wewe. Unajua ni jinsi gani nampenda ule mwanamke. Mimi siko tayari kuachana naye. Na niko tayari kwa lolote lile. Siko tayari kumuona Samu anaendelea kula chakula ambacho mimi nimeandaliwa na Mungu. Yule ni mwanamke wangu, mimi nimeandaliwa. Yule ni wa kwangu.
Wewe unajitafutia kifo. Mimi nakuona tu Kitundu, unajitafutia kifo wewe. Umeuchoka ugali na mlenda, umeuchoka ugali na kisamvu. Nakuuliza, umeuchoka ugali na mlenda? Kwa sababu nakuona tu unakitafuta kifo, unataka kufa. Ushawahi kuona wapi hapa kijijini mtu anabishana na koo kubwa ya kifalme kama ile? Mfalme anachokitaka atakipata tu hapa kijijini, hakuna mtu akumpinga. Mwana mfalme anachokitaka lazima akipate na hakuna mtu akumpinga. Sasa wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kupinga maamuzi ya mfalme na mwana mfalme, utakufa. Sawa? Fanya kazi iliyokuleta kwenye jumba la kifalme, achana na masuala ya mapenzi.
Hapana. Alafu unajua natamani nikunase makofi Kombo. Natamani nikunase makofi kwa sababu wewe sio mshauri mzuri kwangu. Haiwezekani.
Mimi siwezi kuchukuliwa demu wangu hivi kirahisi rahisi tu afu nikalifumbia macho. Hilo ni swala kwanza, huo ni uoga ambao kwa kweli ni uoga wa kike kike huo. Mimi siwezi kudharaulika namna hiyo. Lazima mimi nihakikishe Mwantumu anabaki kuwa wa kwangu. Wewe unajua ni hatua gani nilifikia na yule mwanamke? We, mimi labda sio mimi Kitundu. Lazima nipambane kwa hali yoyote, Mwantumu niwe naye.
Utakufa vibaya wewe Kitundu. Mimi sawa nakutakia kila laheri, lakini nakutabiria kifo. Kama utaendelea kumsalandia yule demu utakufa.
We, kuna kuendelea sasa na kutia makofi Kombo. Nipe roho ya kijasiri, usinitie woga.
We, nyie vipi, mbona kama mnagombana?
Hapana mtukufu Malkia.
Mnagombana nyie wapuuzi.
Huyu hapa mkuu.
Hebu tuondokeni kwanza hapa. Kwicho, nadhani mimi ni kuruhusu uende ukapumzike. Kesho tukutane, alafu tupange mipango ya kummaliza kabisa yule binti. Mimi sitaki kumuona kabisa. Kama tutashindwa kumteka, basi afe, amalizwe hata kwa sumu, kwa namna yoyote ile. Sawa Bi Kachala, kipenzi changu, mimi nimekuelewa. Kesho mapema nitakutafuta ili tuliweke sawa hilo. Haya, sawa basi, kesho sawa. Ndo kavukavu jamani, Malikia. Nipatie basi hata kisi mimi nikapate usingizi.
Aise, Bi Kachala, mke wangu. Vipi hapa kulikoni?